Niliona yalifungwa na yakanivutia jana, alikuwa ni goli hili la Ahoua. Majamaa, mpira ulikuwa kama ndio unaenda kutoka afu akaurudisha. Kuna Ahoua alikuwa yuko sharp, upigaji wa ule mpira kwa mtu mwingine alikuwa anafikiri kwamba ule mpira unaweza ukatoka nje, lakini ukaenda kwenye nyavu ile ya pembeni kule.
Jean Charles
Jean Charles Ahoua ameanzia alipoishia last season.
atacheza sana Simba ya mpaka pale,
Eh? Eh? Na sasa hivi pamerahisishwa, pamelainika lainika pale kati pale mbele pale alipo.
yani mpaka pale ambapo Simba wataanza kuona kwamba kuna vitu wanataka wavineglect ambavyo ni basic, ndio Jean Charles Ahoua ataanza kukaa nje.
Eh.
Unajua wapo watu wengi wanatamani Ahoua awe anakaa nje, au pengine wanamuona kama ni mchezaji ambaye namba yake iko kwenye riski. Inawezekana kila mwalimu atakayekuja akawa anampa nafasi, unless otherwise kuna namna ambayo wewe unataka kujiondolea au kujipunguzia nafasi yako ya ushindi kwenye mchezo. Kwa sababu rahisi sana ambayo kila mtu anaweza kawa anaifahamu ni namba anazoziweka, lakini kwa jicho la ndani sana la kujua sababu nyingine ni uwezo wake wa kuchukua set piece, ambayo kwenye mpira wa miguu tunasema ni nusu nafasi.
Yeah.
Every set piece ni nusu nafasi, iwe ni corner from right, left, foul kutokea pembezoni mwa uwanja ama eneo la karibu kabisa na goli. Hizo zote Ahoua anazideliver vizuri kabisa, na hiyo ni nusu nafasi. Sioni mchezaji mwingine Simba anaweza akadeliver crosses kama ambavyo Ahoua anafanya. Unaelewa? Sasa huku kwingine wanakokutaka wao nako sio mbaya kama ambavyo watu wanafikiria, ila watu wanataka Ahoua awe Chama. Impossible.
Hakiwezekani.
Impossible. Umeelewa? Yaani hiyo ni totally impossible. Na uwezo wake wa kuarrive muda mwingine late kwenye matukio na uwezo wake wa kumalizia nafasi kama hizo. Kwa mfano hiyo ya Kagoma hapo, angalia namna ambavyo yeye amefanikiwa kupata ile nafasi, lile eneo ambalo alikuwepo, alafu na alichokifanya.
Yeah. Eh.
Kirahisi wapo ambao wanaweza akapaisha pale au wasiupige vizuri mpira. Lakini basically lile goli la pili ni kama ilikuwa limeua kabisa pia hata nguvu ya nani, ya Fountain. Kwa sababu hata half time hamjafika tayari mmesharuhusu la pili. La kwanza walikubali kwamba labda tulikuwa bado hatujasettle vizuri, alafu tumekuwa unsettled zaidi na kona. Like okay, tujipange tusiruhusu tena lingine, alafu inatokea ile mtu ana kill off pale. Nadhani maji yalipoa baada ya pale, ikawa inawapa uhuru zaidi Simba na kufanya vitu vingine wanavyotaka. Watu wanaangalia zaidi ambacho Ahoua hawezi kukifanya kuliko anachokiweka mezani, na ni kwa bahati mbaya, yani hiyo
Wakati hiyo watakuwa wanamkosea heshima.
sijui. Alafu ni mashabiki wa klabu yake unaanza nao, wapo wengi tu. Kwa hiyo unakaa unajifikiria unasema okay, hawa wanataka huyu awe nani au afanye nini?
Fanya nini?
Ni mchezaji ambaye watu wanataka X factor.
Goli moja.
Awe na hiyo character.
Character X factor ni nini sasa? Unajua sisi pia ni wazuri sana kuadapt tu misemo. X factor ni nini? Like what is X factor? Sasa hivi ukizungumzia X factor wa Simba ni nani? Hauwezi kulitoa jina la Ahoua ambaye ameamua michezo mingi with the numbers ambazo yuko nazo. Vinginevyo kama mniambie mnaangalia for flares, you are looking for flares. Yani hivyo viudambwi dambwi vingine. Okay, kama hizo ndo X factor, that's okay. Lakini otherwise yeye ndo X factor wao so far.
Ahoua amefunga goli lakini ameasisti katika mechi ya jana.
Yeah.
Na Simba wamecheza, mimi nilikuwa naona Simba walikuwa na flow, mpira ulikuwa na flow vizuri. Asubuhi nimekuja na dereva wangu mmoja anaitwa Kazola, yeye ni shabiki wa Simba. Nikamwambia mimi nilifurahishwa na jinsi Simba ilivyoweza kuperform jana. Wamecheza vizuri. Yaani namwangalia nikamwambia Matola ana kitu, kama amesimama peke yake na unaona jinsi timu inavyofanya, namuona ana kitu. Kwangu Simba walicheza vizuri sana na walideserve kushinda, lakini akaniuliza swali lingine, dhidi ya nani? Nikamwambia mi haijalishi wamecheza dhidi ya nani, lakini nilikuwa naona jinsi timu inavyocheza, mpira ulivyokuwa unatembea. Nasri.
Mi bado naona madhaifu kwenye game ya Simba na yanahitaji maboresho bado, tena kwenye pande zote mbili, bila mpira na wakiwa wana mpira, bado kuna vitu vinatakiwa vifanyiwe kazi pale.
Bila mpira walikuwa naona Fountain Gate wanavyopata urahisi kufika karibu na goli la Simba, walikuwa na breakthrough kirahisi sana katikati ya uwanja kwenye midfield ya Simba. Na bahati mbaya zaidi Simba ukifanikiwa kuwapita pale katikati, mabeki wao wa pembeni wote wanakuwa hawapo, kwa hiyo wide wanakuwa wapo open sana. Nafikiri kilicho cost jana Fountain Gate, walikosa quality ya ziada. Ulikuwa unaona ambazo walikuwa wanajaribu kukaribia kupata goli, kulikuwa kuna panic kutoka kwa mchezaji mmoja mmoja, either watashoot kutokea mbali, lakini walikuwa wanakosa ile composure ya ziada, utulivu, labda kuangalia tena pass nyingine ya ziada, ama mchezaji tena kufanya tena movement ya ziada ili nafasi ifunguke nyingine bora kabisa. Kwa hiyo walikuwa wanakosa hiyo quality ya ziada kwenye eneo la mwisho, lakini kulikuwa kuna urahisi kwa Fountain Gate kutoka na mpira kwenye goli lao kupita katikati ya uwanja na kufika kwenye goli la Simba. Walichokuwa wanakosa ni hiyo quality ya ziada. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kama umekiona kwenye game dhidi ya Fountain Gate huwezi ukaendelea kukufumbia macho, lazima ukifanyie kazi. Unajua kila michezo inavyozidi kusonga mbele ndivyo zidi ambavyo unakuja labda kukabiliana na timu zingine ambazo ni imara sana. Sasa ukikabiliana na timu ambayo ni imara kwenye mazingira kama hayo, unaweza ukajikuta unaadhibiwa. Kwa hiyo off the ball, wakati Simba hawana mpira, kuna sehemu ambayo inatakiwa kuboreshwa, lakini hata kwenye nyakati ambazo walikuwa wana mpira na haswa first half walikuwa wana struggle sana kufika mbele kwenye opening play wakiwa na idadi ya kuridhisha na wachezaji, na hiyo ilikuwa inatokana na aina ya viungo wawili wa chini ambao walikuwa nao. Walianza na Kagoma na Mzamiru Yassin, wote wawili walikuwa hawapo tayari kupokea mipira kutoka kwa masenta back wao. Kwa hiyo ni kama walikuwa wanajificha ama game yao haipo kwenye upande huo, haiwaruhusu kupokea mipira mara kwa mara. Kwa hiyo ikawa ina lazimu Ahoua atoke kwenye eneo lake la namba 10 a drop deeper sana kuja kupokea mipira nyuma, na akisha drop Ahoua tayari amepunguza idadi ya wachezaji ambao walitakiwa kupokea mipira eneo la mbele. Kama sio Ahoua itakuwa ni Kibu ama itakuwa Mpanzu. Kwa hiyo ilikuwa inawapunguzia Simba uhatari kwenye eneo la mbele, hususan wakitaka kujaribu settled play, labda waanze build up kutoka nyuma, mpira ufike katikati na mpaka mbele. Kwa hiyo walikuwa wanakosa huo uhatari. At least kipindi cha pili baada ya mabadiliko kadhaa, sasa ukaanza kuona Ahoua anabaki kidogo eneo la mbele, na hata Mpanzu kipindi cha pili ndo akaonekana yupo hai zaidi, kwa ajili waliingia baadhi ya wachezaji ambao walikuwa na uwezo wa kupokea mipira eneo la nyuma na wakaiprogress mbele kwenye right timing. Ukaona sasa Mpanzu anaanza kupata one on one na jinsi ambavyo alimshughulisha sana fullback wa upande wa kulia wa Fountain Gate na vitu kama hivyo. Kwa hiyo wamepata ushindi wa goli 3-0, kuna clean sheet hapo, magoli mengi, lakini bado kuna maeneo ya kuboresha kwenye game ya Simba wakiwa na mpira na bila ya mpira.